Habari za asubuhi mtazamaji wa SKF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo ya Mei 12, 2025. Matangazo yetu yanarusha live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Uko nami Pendo Gordon ninayekusogezea magazeti ya asubuhi ya leo. Kambi yetu matibabu ya upasuaji wa mdomo wazi basi siku ya leo ndio imeanza pale katika hospitali ya Malolo Tabora, ambapo tunawashauri pia wazazi, kama unadhani leo hutoweza kufika, una siku ya kesho mpaka pale Ijumaa. So fikishe mtoto wako au ndugu yako ambaye ana changamoto kama hiyo, hawezi kutibiwa na huduma zetu tunatoa bure kabisa. Gazeti la Mwananchi hapa wameandika kwamba kivuli cha Mbowe mwiba Chadema, ukimya wake yanayoendelea Chadema wazua mjadala, wimbi la viongozi makada kujiondoa la shika kasi, Heche aendeleza moto kanda ya Victoria. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini kwa heri mkombozi wa taifa, ambapo habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Askofu Mndolwa ataka uchaguzi ufanyike kwa amani, lakini Charles Hilary sauti adimu ya dhahabu iliyozimika. Habari hii unapata katika gazeti hili ukurasa namba 20. Lakini pia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa ameandika kwamba kifo cha mtangazaji nguli simanzi tasnia habari na Ikulu. Hii ni kweli, ni kweli, ni pigo kwetu kwa sisi waandishi wa habari, lakini inazidi kuwapa pole kwa familia ya kwake, lakini pia kwa taifa na waandishi wa habari wengine. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Lakini Gambo avunja ukimya, agomea agizo la Makonda. Habari hii unapata katika ukurasa namba 8. Lakini wabomoa makaburi na kuiba vyuma vilivyoshikilia vigae. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Katika gazeti hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa wameandika kwamba siku 10 Mdude haonekani, onyo kali latolewa wanaopanga kudhuru polisi na familia zao. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia hapa ameandika Anglikana yataka wadau wasikilizwe, uchaguzi ufanyike kwa amani, utulivu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Alama za Msuya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Binti yake aeleza alivyowapumzisha wafanyakazi wa nyumbani kisha kuwaingiza wanawe jikoni. Malisela ataja mambo matatu ambayo viongozi wanapaswa kujifunza. Habari hii unasoma katika ukurasa namba 2. Lakini pia hatua zatangazwa kwa wanaonuia kuzuia uchaguzi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti lingine mtazamaji ya asubuhi ya leo, nikiingia katika gazeti hili la Habari Leo, mtazamaji wa SKF TV asubuhi ya leo, gazeti hili limeandika kwamba viongozi wasifu uadilifu wa Msuya. Malisela asema alikuwa jasiri, hakuwa na papara. CCM yasema alifanya makubwa, familia yafunguka msimamo wake. Samia aongoza mamia kumwaga da kuagwa leo Mwanga. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Anglikana yaimiza kushiriki uchaguzi mkuu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 16. Lakini TNBC kuanzisha kituo kuvutia mitaji uwekezaji. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Lakini NDC yapewa agizo kiwanda cha matairi Arusha. Habari hii unapata katika ukurasa namba 16. Lakini katika gazeti lingine, gazeti la Uhuru kweli daima, mzee Msuya aagwa. Daktari Samia awaongoza Watanzania kuaga mwili wa kiongozi huyo jijini Dar es Salaam. Lakini pia katika gazeti hili hapa ameandika kwamba kifo cha Charles Hilary cha waliza la Rais Samia, Daktari Mwinyi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini maumivu ya mgongo tishio kwa wafanyakazi na madereva. Daktari bingwa aeleza madhara kwa kina. Fungua katika ukurasa namba 6 kisha usome zaidi kilichoandikwa. Shahidi adai mama alimuua bintiye kumzuia kutoa ushahidi. Mambo kama haya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Zanzibar Leo, Daktari Samia, Daktari Mwinyi waongoza Watanzania kumwaga Msuya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia Daktari Mwinyi aifariji familia ya marehemu Charles Hilary. Daktari Samia Hemed wadau wa mlilia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Zanzibar Leo. Gazeti lingine mtazamaji hapa nikimalizia asubuhi ya leo, gazeti la Majira. Kanisa la Anglikana nchini lasisitiza uchaguzi Oktoba, lasema kuahirisha uchaguzi utaingiza taifa katika mgogoro wa kikatiba. Daktari Biteko asema serikali inathamini mchango wa kanisa kwa jamii. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini Ndumbaro awa mbogo kwa wanaotaka kuzuia uchaguzi. Habari hii unapata katika ukurasa namba Kifo cha Charles Hilary chaumiza wengi kila kona, Rais Samia amlilia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini Samia aongoza waombolezaji kuaga mwili wa hayati Msuya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Majira. Daktari Mwigulu awataka watumishi Wizara ya Fedha kuzingatia misingi ya kazi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. NMB yaandika historia, yashinda tuzo 6 ikiwemo benki bora kwa uendelevu barani Afrika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia Putin atoa wito wa mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Nikushukuru mtazamaji kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti ya asubuhi ya leo. Ni machache nimekusomea kati ya mengi, nimekusomea vichwa vya habari. Wewe nenda kanunue nakala yako kisha ukapitia kile ambacho kimeandikwa mtazamaji. Nikushukuru sana ambaye unazidi kusapoti hii kambi yetu ya matibabu ambayo inatoa pale imetoka katika hospitali ya Malolo pale Tabora. Sasa nikuzidi kukukumbusha kwamba endelea kumwambia na mwingine hata kama yupo mbali, endelea kumwambia kwamba kambi yetu imeanza jamani, itaisha siku ya Ijumaa. Mlete mtoto usimfiche, kwa sababu huduma hizi tunatoa bure kabisa, na ndio maana tunasema The Same Qualities Foundation, hatua moja tabasamu moja. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani. Ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakia asubuhi yenye baraka. Tukutane jioni katika habari za jioni. Bye kwa sasa.
Kwa mara nyingine tena, The Same Qualities Foundation kwa ushirikiano na hospitali ya Malolo Tabora wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 12 hadi 16 Mei katika hospitali ya Malolo Tabora. Watoto wanaombwa kufikisha hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0753 108 944 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.